Bunge la kaunti ya Kitui wamempa spika wa bunge hilo Kevin Kinengo makataa ya siku 5 kujiuzulu, wakimshutumu kwa ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi na uongozi duni ambao wanasema umevuruga shughuli muhimu za bunge na kudhoofisha uwajibikaji. Kiongozi wa wachache Sylvester Munyalo wa wadi ya Matinyani amesema kwamba wawakilishi wadi wamekubaliana kuanzisha mchakato wa kumuondoa madarakani endapo hatatii wito huo na kung'atuka. Kwa sasa viongozi hao wameanza kukusanya sahihi kuunga mkono mswada wa kumbandua spika, huku wakisisitiza kuwa wanaunga mkono kwa wingi ili kuhakikisha kura ya kumuondoa inafanikishwa.
Ni mimi nimeleta motion ya kutoa Kinengo katika ofisi kama spika wa Kitui, sababu sisi hatumdharau madini, lakini tumeona ameshindwa na kazi. Kwa kutoa yeye namsaidia ili aache ile heshima ndogo ndogo yake amejipatia hapa kaunti ili itoke, sababu ameshindwa na hii kazi ya ofisi. But the speaker himself turned himself to be a god of this county assembly of Kitui. He has violated all the laws, from incompetence, from breaking all the laws, from abuse of the office. He has broken all the laws in this assembly. And the speaker is doing so deliberately, thinking that is going to be protected by the higher office somewhere. That's what he's talking about. But one thing is, we are acting on our own to protect the Assembly of Kitui and to protect three things in this assembly: legislation, oversight, and representation. Kinengo deserves to vacate the office. We have moved the motion to the clerk of the assembly, and Kinengo, as per the laws, we have given him 5 days. Either he can choose to resign. If he fails to resign, we are going to send him off, to send him home. You cannot be having 60 members and already this motion has been signed by 31 members, and 6 of them have even signed even now. So totaling to 37. It's only 3 members remaining. Be assured that we don't hate him. Whatever we are doing right now, we are just saving the Kitui people.